Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Abdallah Juma Sadala amefanya ziara wilaya ya Kati na kuwatembelea wananchi wa wilaya hiyo na kukagua miradi iliyofanywa na wabunge na wawakilishi wa wilaya ya Kati na kusema kuwa Chama cha Mapinduzi kinashuka chini ya jamii ili kuwa na wananchi katika kuwaletea maendeleo. Amesema hayo Julai 10, 2021 katika ufunguzi wa ligi ya mpira wa miguu inayofahamika kama UVCCM Kichupa Cup itakayokutanisha timu mbalimbali mkoa wa Kusini Unguja ili kuenzi na kuthamini jitihada na mchango wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Ali maarufu kama Kichupa, sambamba na kuambatanisha na ngao kama zawadi.
Michezo kama ni sehemu ya ajira. Katika kikundi hichi ambacho kiko hapa, tutatengeneza kikundi cha watu 30 ambao sio mara hii wanajeshi au askari, mara hii ni raia ambao wataingia kwenye ligi ya timu ya ligi ya raundi ya ligi kuu pamoja na ligi nyinginezo. Kwa hivyo hili ni jambo nzuri sana. Lakini kabla ya hapa nilifanya leo ziara, yani nilikuwa ni mwenyeji wa wilaya ya Kati. Mwenyeji wa wilaya ya Kati kwamba nilikuwa ni mwenyeji wa mabalozi na wananchi wa wilaya ya Kati. Tulikwenda Bungi, tulikwenda Kikungwi, tumekwenda Tunguu, na laiti tungekwenda sehemu nyingi sana, na tumetembea miradi ya iliyofanywa na wabunge na wawakilishi. Ni kuonesha wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kinasimamia na kinashuka chini na kinahubiri amani, umoja na utulivu. Haya ndio mambo ambayo tumeyafanya kwa hii leo. Kwa kweli tangu asubuhi saa 3 mpaka hivi sasa tumekwenda katika ujenzi wa barabara, tumekwenda ujenzi wa shule mbili, tumekwenda katika wazee waliokuwa wamefiwa, tumehani kwamba unakuta kama viongozi tunataka tushuke chini tuwe pamoja na wenzetu. Na utamaduni huu umeanza tangu sisi katika ngazi ya juu, lakini utaendelea katika ngazi zote za chini mpaka kufikia katika matawi.
Naye mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kusini Unguja ndugu Mohamed Al Mohamed Kawaida ameelezea kiundani kuhusu ligi hiyo na kueleza sababu kubwa ya kuandaa mashindano hayo.
Ligi yetu hii itahusisha jumla ya timu 8, timu 5 kutoka kila jimbo, yani jimbo la Chwaka, Tunguu, Uzini, Paje pamoja na Makunduchi. Lakini tumeamua kuenda pia kuwagusa na ndugu zetu hawa madereva bodaboda. Kwa hiyo tumetoa na timu mbili, yani bodaboda ya kati na bodaboda kutoka wilaya ya Kusini Unguja. Sio hivyo tu, tunao hawa ndugu zetu wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu, yani wasomi, nao kama chama kama jumuiya tumewavuta ili wawe karibu na sisi. Kwa hiyo jumla ya timu hizi ni 8 na mashindano haya yameanza rasmi leo na tunategemea kumaliza tarehe 25 ya mwezi huu wa 7. Kwa game ya leo tulikuwa na game moja ambayo iliwahusisha bodaboda kutoka wilaya Kusini pamoja na bodaboda kutoka wilaya Kati. Sababu kubwa ya kuandaa mashindano haya ni kuona namna gani tunaibua hamasa kutoka kwa vijana, lakini sio hicho tu, kwenda kuona namna gani tunawashajiisha vijana juu ya kufuata hizi taratibu zote za kiusalama barabarani. Lakini sio hilo tu, kwenda kuona namna gani tunaendelea kuwaambia vijana wawe karibu na Chama cha Mapinduzi, kwani Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinachoweza kuwaletea maendeleo katika jamii yetu. Na ndio maana katika mashindano haya tumekwenda na kauli mbiu inayosema shtuka kijana, endelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, neema zipo huku, tukiwa na maana kwamba vijana wote sasa wa mkoa wa Kusini wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tunawaambia waendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Na baadhi ya vijana walioshiriki na walioshuhudia tukio hilo la ufunguzi wa michuano hiyo iliyofunguliwa kwa mechi kati ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati walikuwa na haya ya kuzungumza.
Na katika swala hili la michezo pia bado tutaendelea kuwa pamoja na tutawaunga mkono mpaka mashindano haya yamalizike, na siku ya fainali tutakuwepo na sisi vile vile. Lakini badala hayo pia tuhakikisheni kwamba wizara yetu ina mipango kabambe sana ya kuwaendeleza vijana katika sekta ya michezo, lakini pia na katika sekta ya maendeleo. Kwa hiyo katibu, nakushukuru sana kwa nafasi hii pamoja na mwenyekiti, na tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana zaidi katika hilo. Asante sana.
Kwa kweli michuano imekwenda vizuri, apart kwamba bado inaendelea, lakini michuano imekwenda vizuri kwa sababu timu zote mbili, maanake bodaboda kati na bodaboda kusini wanafanya vizuri. Hope hakuna uharibifu mpaka sasa hivi, kila kitu kipo vizuri. Nacho washauri vijana wenzangu kama mimi ni vizuri kushiriki katika mazingira kama haya, kwa sababu pia tunaepusha masuala ya vikundi na masuala kama vile uvutaji wa bangi na masuala mengine kujihusisha katika mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo nawashauri washiriki, kwa sababu mazoezi ni afya, amini mpira ni afya kama inavyojulikana. Kwa hiyo mimi napendelea zaidi vijana washiriki katika mazingira haya ili wajenge Wazidi kujenga afya zao.
Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, lakini kilichotusaidia kushinda kwenye mechi ya leo, hatukupaniki baada ya kutoa goli. Kwa sababu unapofungwa unatakiwa usitoke mchezoni, ushushe pressure kwanza, utulie, utengeneze nafasi, utumie nafasi na unaongeza nafasi nyingine. Na mchezo wa leo tulipoteza mechi ya kwanza Masurinya Chaga. Tulitoka mchezoni baada ya kufungwa magoli, lakini tulitulia, tukashusha pressure, tukaingia mchezoni, tukarejesha magoli, tumetumia nafasi na ndio maana tumefanikiwa kushinda kwenye mchezo wetu wa leo.